Hamuwezi shindana na Yanga. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Ai. Oh, hamuwezi shindana na Yanga. Ai. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Ai. Oh, hamuwezi shindana. Wapenzi watazamaji, leo kulikuwa na mechi ya klabu bingwa, mechi ya wanaume pale Zanzibar, kati ya Yanga na MAFAR Rabat. Watoto wa Jangwani. Mechi ilianza kwanza. Mechi ilivyoanza kubaba wake tuliwapelekea moto katika zile dakika 15. Sema Prince Mpumelelo Dube hakuwa vizuri katika zile dakika. Tumewakosa kosa, tulikuwa tunawapumulia kwa nyuma. Tulikuwa tunawapumulia kwa nyuma. Hauwezi shindana na Yanga. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Tulienda mpaka kipindi cha kwanza kikaisha. Makolo yetu walikuwa wamekaa wanatuombea. Yanga wafungwe, Yanga wafungwe. What do you say? Yanga ifungwe na watoto hao wa kutoka Morocco? Yanga is big team in this Africa. Kipindi cha pili kikaanza. Wa wa, nipe nikupe, nipe nikupe, shwa shwa, shwa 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 shwa. Kuba babake. Pasi sijui ilitokea wapi ile. Ilipigwa kama inaenda, yani pasi kutupa. Prince Dube akawa anakimbia mikimbio hii. Wa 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 wa. Akairisivu, akaiweka, alivyoiweka Prince Mpumelelo Dube. Wa Dube! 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 Dube jamani, Dube! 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 Prince Dube anapiga goli la kwanza. Miki ya nyuma. Kumbe sio miki ya nyuma. FAR Rabat wametoa macho kama mjusi amebanwa na mlango. Ila sio FAR Rabat wa Morocco tuliocheza nao leo. Ni FAR Rabat wa Bunju wenye mikia nyuma. Wanajijua wenyewe. Prince Mpumelelo Dube alipolifunga lile goli, unaambiwa zambi za Prince Dube apewe mtu ambaye amewabunia jezi Simba, alowekea viraka umu, alowekea We Prince Dube umepoa, umenyoka, umetoa gundu, umemwagia ndani goli, umefunga goli kwa kwenye nyavu ndani. Pale mtangazaji goli lilipofungwa, Baraka Mpenja ndo alikuwa anasema Prince Mpumelelo Dube, usimkatie mtu tamaa. Tunajua kuna watu walikuwa wanaombea Prince Dube asifunge, lakini amefunga leo. Wananchi wo, wananchi mambo ni mure mure. Wananchi wanapata burudani. Wao unapigaje simu? Tuko location bwana, tuache. Unajua kushabikia Yanga. Haya. Dakika 90 zilivyoisha, yani dakika 90 zilivyoisha, unaambiwa Yanga tumemchomeka mtu goli moja, MAFAR Rabat 0, aka Yai, aka Kalai. Halafu kingine kikubwa zaidi, tumewapiga MAFAR Rabat wa Morocco, ila wanaoumia na kuteseka ni MAFAR Rabat wa Bunju. Yani kapigwa FAR Rabat wa Morocco, ila anayeumia ni FAR Rabat wa Bunju. Jamani, mimi nimechoka jamani, ngoja nilale zangu, tukutane kesho. Hata kulala usingizi unakuja basi, hauwezi shindana na Yanga. Jamani, kama hauja subscribe kwenye channel yangu, subscribe, kwa sababu muda wowote kesho na achia nyimbo. Nimewapa kiitikio hapo kinasema hamuwezi shindana na Yanga. Oh, Yanga ndo mwamba, ndo mwamba. Nataka niongee nini? Nataka niongee nini? Ah bwana, mimi hata kuongea sijui, basi nitukaneni nyinyi mashabiki ya Simba. Mashabiki wa Simba nimewaambia mniambie ni neno lolote baya, nimewapa ruhusa. Hamtaki kuniambia chochote. Mama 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 mama. Inawauma eh?
Tuliani hivyo hivyo, msitikisike, mkitikisika inavunjikia kwa ndani. Na ikivunjikia kwa ndani tu hadi Pacome aje kufanyia upasuaji. Ila ni Pacome. Nilisahau. Mama. Profesa wa mpira Pacome Peodoh Zouzoua. Ah! Yule baba amezaliwa upya. Yaani baada ya kuzeeka lenyewe linarudi utotoni. Kuba babake. Halafu naomba mkome, mkome na mkome kumfananisha Pacome na Elia Mpanzu. Pacome it is another level, level za mbali. Pacome inatakiwa afananishwe na wachezaji wakubwa wakubwa kama kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Lamine Yamal. Ah, hapo mnaanza, hapo nyinyi mikia nyuma mnakuwaga na akili gani nyinyi? Yaani mnakaa mnaanza kusema eti yo Pacome analingana na Mpanzu. Are you crazy? Hizi makangabilities ya akili hizi kwenye mkia. Yaani mimi saizi nikiona mtu yoyote anamfananisha Pacome na Elia Mpanzu, namtia vibao, namtia vibao akakojoa ya kalale, hana adabu. Yaani kumfananisha Pacome na Mpanzu, huo ni umasikini wa akili. Unajua umasikini wa akili ulivyokuwa mbaya? Bora uwe tajiri wa akili kuliko ni kuwa tajiri kuliko kuwa umaskini wa akili. Yaani ukiwa maskini wa akili wewe ni useless. Mbele na kuona nyuma, nyuma na kuona mbele. We Pacome baba. Ah! Zambi za Pacome apewe nani? Apewe ma.